Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Ndugu zanguni Waislamu, katika masiku ya nyuma nilirushiwa video ya shekhe mmoja katika mashekhe wa Zanzibar akizungumzia kuwa inafaa kuomba dua baada ya swala ya faradhi ukanyanyua mikono, ikiwa utaomba peke yako au mtaomba kwa pamoja, inafaa kunyanyua mikono. Na akazitoa baadhi ya al-ahadith zinazoonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua na akanyanyua mikono katika maeneo mengine yasiyokuwa maeneo ya baada ya swala ya faradhi. Kisha yeye akastadili akasema itafaa kupitia hadithi hizi kuomba dua ukanyanyua mikono baada ya swala ya faradhi. Na mimi namzania khairi huyu shekhe, lengo lake sio kupotosha, bali lengo lake ni kuelimisha. Isipokuwa yeye kama yeye vile alivyostadili aliona ni sawa, lakini kiukweli ilikuwa si sawa. Sasa baada ya mimi kunifikia video hii na nikaona watu wengi ambao si wasomi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia hawaelewi maneno ya wanawachuoni katika jambo hili, wameathirika nayo ile video kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na zile talbisat mbalimbali alizozifanya huyu shekhe. Sasa sisi tutasajili majlis mbili katika video yake hii moja. Majlisi hii ya kwanza tutazungumzia suala la kuomba dua kwa kunyanyua mikono. Ikiwa mtu ataomba peke yake atanyanyua mikono, au ataomba kwa pamoja atanyanyua mikono. Je, jambo hili limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba zake, au ni jambo lililozushwa na watu? Kisha majlisi ya pili tutakuja kuzungumzia, je, dua pamoja baada ya swala ya faradhi, imamu akawa anaomba au mtu mwingine akawa anaomba na watu wengine wanaitikia kwa pamoja, je, hili limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa masahaba zake, au ni jambo lililozushwa, ni jambo la bid'a? Hiyo itakuja katika majlisi ya pili. Na kabla hatujaanza kuelezea katika majlisi hii, kuna kitu mimi nimegundua kwa huyu shekhe hajakifahamu kutokana na siyaki yake ya maneno katika hii video. Maneno yake yanaashiria kana kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanapinga kunyanyua mikono katika dua. Naomba nimfahamishe kwanza, Ahlus Sunna wal Jamaa hawapingi kunyanyua mikono katika kuomba dua, isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali kunyanyua mikono katika kuomba dua, lakini zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono katika dua. Miongoni mwa sehemu hizo, katika swala ya mvua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii swala ya mvua alimuomba mvua Mola wake na akanyanyua mikono katika dua yake. Na Ahlus Sunna wal Jamaa wanachokipinga zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua mikono katika kuomba dua, wala haijathibiti kutoka kwa salaf kwamba alinyanyua mikono. Hichi ndio ambacho anachokipinga Ahlus Sunna wal Jamaa. Kama mfano, baada ya swala ya faradhi, ikiwa mtu ataomba dua peke yake au ataomba kwa pamoja, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka kwa maswahaba zake kwamba walinyanyua mikono. Tukiondokea na nukta yetu usemayo katika majlisi ya kwanza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua baada ya swala ya fardhi na akanyanyua mikono, au masahaba zake walifanya hivyo au hawakulifundisha hilo? Aliulizwa Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Hal thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam au sahabati radhiyallahu anhum raf'u al-yadayn ba'da as-salati al-maktuba? Je, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kutoka kwa masahaba zake Allah waridhie kunyanyua mikono baada ya swala ya faradhi? Faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu rahimahullahu ta'ala, lam yathbut fi hadithin sahihin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yarfa'u yadayhi ba'da as-salati, haikuthibiti katika hadithi sahihi hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alinyanyua mikono baada ya swala. Wa innama hunaka ba'd al-ahadithi ad-dha'ifati, na kwa hakika si vinginevyo kuna hadithi zilizokuwa dhaifu, mimma rawahu at-Tabarani wa ghayruhu, hadithi ambazo amezipokea al-Imam at-Tabarani na mwingine, annahu ru'ya alayhi salatu wassalam, ya kuwa amepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi baadhi ahyani, katika baadhi ya nyakati, yad'u ba'da salati, anaomba Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya swala, rafi'an yadayhi, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kunyanyua mikono yake. Lakin laysa li shay'in minha isnadun taqumu bihi alhujja, lakini hakuna katika hadithi hizo isnadi ambayo inaweza kusimama kutolea hoja katika jambo hilo. Kwa hiyo hakuna hadithi iliyothibiti iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna athar kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum ya kwamba baada ya swala ya faradhi waliomba dua kisha wakanyanyua mikono. Kadhalika iliulizwa Lajnatu Daima lilbuhuthi alilmiyati waliftai iliyokuwepo Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, ma hukmu raf'i al-yadayn lidu'ai ba'da as-salati al-maktuba, ni ipi hukmu ya kunyanyua mikono baada ya swala ya faradhi? Wama hiya al-amakin allati narfa'u fiha aydina lidu'ai, na sehemu gani ambazo tunanyanyua mikono yetu kwa kuomba dua. Wa talaba alhajati min rabbina, na kumuomba Mola wetu subhanahu wa ta'ala ile haja tulokuwa nayo. Lajnatu Daima ikajibu, al-aslu mashru'iyyatu raf'i al-yadayn fi ad-du'ai, asili ya jambo hili ni jambo ambalo limewekewa sheria kunyanyua mikono katika dua. Lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo, min asbabil ijabati, ni katika sababu ya kujibiwa dua. Illa, isipokuwa, fil mawatini allati, katika maeneo ambayo daa fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yarfa yadayhi fiha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyanyua mikono yake. Wa minha, na katika maeneo hayo, baada salati alfaridati, katika baada ya swala ya faradhi. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yarfa yadayhi fi dhalika almawtin, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyanyua mikono yake katika sehemu hiyo. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan, yoyote mwenye kutenda amali yoyote ile, laisa alayhi amruna, amali hiyo hakuna amri yetu ndani yake, hatukuiamrisha, fahuwa raddun, amali hiyo atarejeshewa mwenyewe, haikubaliki. Fatwa hii inapatikana katika fatawa Lajnatu Daima lilbuhuthi alilmiyati waliftai. Kadhalika aliulizwa Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, hal raf'u al-yadaini fi ad-du'a mashru'un, Je, jambo la kunyanyua mikono katika dua ni jambo lililowekewa sheria, ni jambo la kisheria? Wa khasatan fi safari bitaira, na haswa haswa kusafiri kwa kutumia ndege au sayarati au gari au alqitar au treni wa ghairihima, na sehemu nyinginezo. Akajibu rahimahullahu ta'ala, raf'ul aidi, kunyanyua mikono, fi duai, katika dua, min asbabil ijabati, ni katika sababu za kujibiwa dua, fi ayi makani, katika sehemu yoyote ile. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna rabbakum, hakika ya Mola wenu, hayyun, yuko hai, satirun, ni mwingi wa kuwastiri waja wake subhanahu wa ta'ala. Yastahi min abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala anaona haya kutokana na mja wake, idha rafa'a yadayhi ilayhi, atakaponyanyua mikono yake kwa kumwomba yeye subhanahu wa ta'ala, an yaruddahuma sifran, Allah subhanahu wa ta'ala akairejesha mikono yake patupu, asimlipe chochote au asimjibu chochote. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, tayyibun, ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa mazuri. Wa inna Allah, na kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, kwa yale aliowaamrisha mitume. Thumma dhakara arrajul, kisha akamtaja mtu, yutilu safar, ambaye anarefusha safari yake, ash'atha aghbar, nywele zake ziko timtimu, amejawa na mavumbi. Yamudu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni, ya Rabbi ya Rabbi, anamuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi ya Rabbi. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake anachokula mtu huyu ni haramu. Wa mashrabuhu haramun, na manywaji yake anayokunywa mtu huyu ni haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake anayovaa mtu huyu ni haramu. Wa ghudhiya bil haram, na mtu huyu amekulia katika haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa dua yake mtu huyu? Faju'ila min asbabi lijabati raf'u alyadaini, ikajaliwa ni katika sababu ya kujibiwa dua kunyanyua mikono miwili. Wa min asbabi alman'i, na ni katika sababu ya kuzuiwa dua. Wa adami alijabati, na sababu ya kosa kujibiwa dua, aklul haram, kula haramu, wataghadhi bil haram, na kukulia katika haramu. Fadalla ala anna rafa'a alyadaini, ikajulisha hakika kunyanyua mikono miwili, min asbabi alijabati, ni katika sababu za kujibiwa dua. Sawaan fi ta'irati, sawa sawa imekuwa katika ndege, au fi alqitar, au katika treni, au fi sayarati, au katika gari, au fi almaraqib alfadaiyah, au katika vipando vya angani vya juu, au fi ghairi dhalika, au sehemu nyinginezo sio kwa hizo. Idha daa, atakapoomba, wa rafa'a yadaihi, na akanyanyua mikono yake, fahadha min asbabi alijabati, hii ni katika sababu za kujibiwa dua. Illa, isipokuwa, fil mawadhi'i allati, katika sehemu ambazo lam yarfa fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakunyanyua Mtume sallallahu alayhi wasallam mikono yake, fala narfa'u fiha, basi hatunyanyui mikono yetu. Mithlu khutbati aljumaa, mfano katika khutba ya Ijumaa. Falam yarfa fiha yadayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam Hakunyanyua mikono yake alipokuwa anaomba dua katika khutba ya Ijumaa, hakunyanyua mikono yake sallallahu alayhi wasallam. Illa idha istasqa, isipokuwa katika swala ya kuomba mvua, fahuwa yarfa'u yadayhi fiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake katika swala hiyo. Kadhalika hivyo hivyo baina sijidataini, baina ya sijida mbili, wa qabla salami, na kabla ya salamu, fi akhir tashahhud, mwishoni mwa tashahhud, lam yakun yarfa'u yadayhi sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyanyua mikono yake. Fala narfa'u aidina, basi sisi hatunyanyui mikono yetu fi hadhihi almawatin, katika sehemu hizi, allati, ambazo lam yarfa'a fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakunyanyua mikono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna fi'lahu, kwa sababu kitendo chake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, hujjatun, ni hoja, wa tarkahu, na kuacha kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, hujjatun, ni hoja. Wa hakadha ba'da salami min salawati al-khams, na hivi hivi baada ya salamu katika swala tano, kana yati bil adhkari, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana alikuwa yati bil adhkari shar'iyya, alikuwa akileta adhkari za kisheria, wala yarfa'u yadayhi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hanyanyui mikono yake. Fala narfa'u fi dhalika aydina iqtida'an bihi sallallahu alayhi wasallam, basi na sisi hatunyanyui katika sehemu ile mikono yetu kwa kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma almawadhi'u allati, amma sehemu ambazo rafa'a sallallahu alayhi wasallam, amenyanyua mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, rafa'a sallallahu alayhi wasallam fiha ay yadayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam rafa'a sallallahu alayhi wasallam fiha yadayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenyanyua mikono yake katika sehemu hizo. Fasunnatu fiha, basi sunna katika sehemu hizo, raf'u yadaini, kunyanyua mikono miwili, taasiyan bihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walianna dhalika, na kwa sababu ya jambo hilo, min asbabi lijabati, ni katika sababu za kujibiwa dua. Wa hakadha almawadhi'u allati, na hivi hivi katika sehemu ambazo yad'u fiha almuslim, anaomba katika sehemu hizo Muislamu, yad'u fiha almuslim rabbahu, anamuomba Muislamu Mola wake katika sehemu hizo. Walam yarid fiha, na wala haikupokelewa katika sehemu hizo, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, raf'un, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alinyanyua mikono, wala tarkun, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kunyanyua mikono. Fa inna, hakika yetu sisi, narfa'u fiha, tunanyanyua katika sehemu hizo, lil ahadithi dalati ala anna raf'a al-yadaini, lil ahadithi dalati ala anna ar-raf'a min asbab al-ijabati kama taqaddama, kutokana na hadithi ambazo zimejulisha jambo la kunyanyua mikono ni katika sababu za kujibiwa dua kama ilivyotangulia. Fatwa hii inapatikana katika Majmuu al-Fatawa ya Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo jambo la kunyanyua mikono baada ya swala ya faradhi, jambo hili halipo, ni jambo lililozuliwa, halina ushahidi wowote, wala hakuna hadithi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amenyanyua mikono yake kwa kuomba dua baada ya swala ya faradhi. Kadhalika haikuthibiti kwa as-salaf, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba walilifanya hilo. Katika majlisi hii ya kwanza tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika majlisi ya pili tukiondoka katika nukta isemayo, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwa pamoja baada ya swala ya faradhi, au masahaba walilifanya hilo, au ni jambo lililozuliwa, ni jambo la bid'a? Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Walhamdulillahi rabbil alamin.